Una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.
Kwenda Ulaya, wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki, mpaka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao, yamefumuka magurupu hili na gurupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia, baada ya Siad Barre miaka ijui mingapi, mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi, watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia. Demokrasia tulionayo hapa inatutosha. Tuisimamie, tuilinde, tuishi kwa amani, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri, ina kila madini. Juzi juzi yamegundulika madini yanaitwa helium. Yako kwenye nchi tatu tu duniani. Nchi ya nne ni Tanzania. Kuna Tanzanite, iko Tanzania tu, hakuna nchi nyingine duniani yenye Tanzanite. Kuna uranium, kuna graphite, kuna dhahabu, kuna almasi. Kila madini yako hapa. Mabeberu wanamezea mate. Na wanamezea mate hasa sasa hivi kwa sababu wanajua chao hakipo. Kwa hiyo wanaweza wakaingia katika mbinu za aina nyingine za kuwachonganisha Watanzania. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, wanawagawia viroba, wanafanya nini? Naomba msimame imara. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Tanzania ni yetu na ni lazima ibaki Tanzania ni yetu. Lazima tuilinde amani ya Watanzania. Amani hii tuilinde sana, ndugu zangu wa Tanzania. Tutafika, na mimi nataka niwaahidi tutafika, na nimeamua kufika, na tutafika kwa ajili ya Tanzania mpya. Hizi hatua tunazozichukua haziwezi zikawafurahisha wote, na hasa waliokuwa wamezoea vya bure. Walizoea kunyonya wananchi wanyonge. Mimi niko upande wenu na nitaendelea kuwa upande wenu. Hata kutoa elimu walianza kuzungumza, utatoa elimu bure kweli? Wanafunzi mamilioni na mamilioni. Tumeweza, wakasema kumbe linawezekana. Tumeongeza mapato ya makusanyo kwa kila mwezi.
Makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 850. Sasa tumefikia trilioni 1.2. Wengine wanasema mizigo imepungua. Ile ilikuwa ni mizigo feki. Isije. Tunataka nchi yetu.
Rais Magufuli pia amezungumzia ufanisi katika ukusanyaji wa mapato na swala la sukari, akisema Watanzania wawe wavumilivu kwa kuwa tatizo hilo litakwisha katika kipindi kifupi kijacho.
Pakajitokeza swala la sukari. Tunasema tunataka tuwe na viwanda hapa. Wakajitokeza wafanyabiashara wakaficha hiyo sukari ili kusudi wananchi wateseke, wao wabaki na sukari. Nikamwambia sukari haifichwi kama sindano. Tutaifumua huko iliko na ninyi mtakipata cha mtema koni. Na kwa sasa hivi kuna watu wengi wamejitokeza kujenga viwanda vya sukari. Na mimi nataka niwaahidi ndugu zangu, siku zinazokuja sukari itashuka bei. Kuliko kuwa inakwenda kuchukuliwa sukari Brazil ambayo nyingine imeshaharibika, ilitakiwa itupwe baharini, wanaibeba, wanaiweka kwenye mabegi mapya, tunakuja kulishwa sisi. Ulikuwa mwanaume shupavu, unaona tu mambo yanakataa. Mambo yanakataa ya kulima. Mara anaumwa figo, mara kifua, mara nini. Ni kwa sababu ya hawa wafanyabiashara ambao hawana shida na maisha ya Watanzania, wana shida na pesa. Wale lazima tuwadhibiti. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Manyoni, tuko kwa ajili yenu. Tuko kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Ningekuwa niko kwa ajili ya wale wakubwa, na mimi ningenyamaza. Lakini nimeamua kuwa pamoja na ninyi. Na ndiyo maana ninachokiomba kutoka kwenu ni kuniombea. Ni kuniombea tusimame pamoja. Nataka niwahakikishie mazuri mtayaona hivi karibuni. Changamoto hizi ni za muda, lakini zitakwisha. Ninaomba tuvumiliane wote, tupendane wote, wala msibaguane kutokana na vyama vyenu. Vyama vipo tu. Uwe Chadema ni ndugu yako tu, uwe Kafu safi tu, uwe CCM safi tu. Maisha yatakwenda na mimi nitawafanyizia kazi wote. Na ninajua hata viongozi wangu niliowachagua hawatawabagua.
Akiwa njiani kuelekea Singida, Rais Magufuli amewasalimu wananchi wa Ikungi, ambapo pamoja na kuwashukuru kwa kumpigia kura, amewahimiza kufanya kazi kwa juhudi.
Hiyo nimepita hapa nikiwa pia nimekabidhiwa rungu nyingine ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni rais wa Tanzania kwa Watanzania wote, makabila yote, dini zote, vyama vyote, kwa sababu maendeleo hayana chama. Ndugu zangu wa Ikungi, ninawashukuru. Mbunge wa hapa ni nani? Tundu Lissu. Haya, mwambie afanye mikutano, awahamasishe wananchi kufanya kazi. Asikalie kukaa Dar es Salaam tu kufanya maandamano. Maandamano ya kweli ni ya wananchi kufanya kazi, kubadilisha maisha ya wananchi wa hapa. Ikungi imerudi nyuma mno. Lakini je, mnarogagwa na nini? Na ninyi huwa hamsahau kuchagua. Lakini mlichagua, mliamua wenyewe basi. Lakini nataka niwaambie, mimi niko pamoja na ninyi katika kuleta maendeleo yenu. Ikungi oye! Ikungi safi! Ikungi safi! Basi mshirikanane na serikali na viongozi walioko hapa. Na ndiyo maana mkuu wa wilaya hapa naye ni mwana Ikungi.
Niliona niwaletee mtu wa kuwaletea maendeleo hapa.
Naam, hadi hapo tumefikia mwisho.
Je, una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.